Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza kutia neno kuhusiana na video ya Nandy akiwa na kula. Watu wakasema anakula chakula kingi sana. Ilikuwa ni kwenye party ambayo alifanya pale nyumbani. Nyumbani kwake. Sasa chakula ambacho alikuwa anakula kikaonekana ni kingi sana. Unaona bwana, kikaonekana ni kingi sana. Sasa wakawa wanamsema kwamba huko Instagram mwana anajifanya slay queen na nini, lakini kumbe anakula chakula kingi. Tuangalie jamani hiyo video. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Juma Lokole akaja akasema katika watu hawatakagi mchezo na menyu basi ni Nandy. Nandy kwenye jambo linaitwa chakula hatakagi mchezo kabisa. Akaja akasema kwamba kwa hiyo hapo ndo amekula. Unamjua Sekela wewe? Kwa sababu kwamba eti Sekela umenikumbusha mbali sana. Kwa sababu kwamba sio Sekela tu. Kuna huyu Utupele. Sasa kwamba sasa Sekela akaingiaje hapo? Kwa sababu kwamba nimetaka kulia kabisa. Kwa sababu kwamba sema hawa marafiki, sema hawa ni rafiki zake Nandy, ila Nandy hawa sio rafiki zake. Sijui imenielewa. Kwa sababu kwamba kweli kabisa. Kwa sababu kwamba kwa nini umesema hivyo? Kwa sababu kwamba Nandy rafiki yake ni Faima. Kwa sababu kwamba ni rafiki zako wewe basi. Kwa sababu kwamba umenisaidia. Maana nilidhani nimeona peke yangu, Nandy rafiki yake ni Faima tu. Kwa sababu kwamba Faima mwenyewe anajipendekeza tu kwa Nandy, wake ni Gladi. Kwa sababu kwamba Gladi na yeye ni rafiki yake, kwamba Gladi na yeye ni rafiki yake. Kwa sababu kwamba nilimwambia hivyo Amigelo akaniblock. Kwa sababu kwamba anasema kwamba sasa hicho nacho ni chakula jamani, watu wanamaliza ugali nusu. Anasema kwamba hatujitangazi. Kwa sababu kwamba yani mpaka Nandy hapendi, anawapotezea, lakini pili mdomo juu. Kwa sababu kwamba umeona Kwa sababu kwamba mbona kichache hivyo? Kwa sababu kwamba Juma kawa chawa wa Nandy. Sasa kwamba anamlipa. Kwa sababu kwamba huyu Nandy ndiyo maana kitambi akimuishi. Kwa sababu kwamba mwacheni mwenzenu jamani, ananyonyesha. Mambo ya kujifanya slay queen kwenye kula yashanipitaga mbali. Kwa sababu kwamba hasa kula ni kitu cha ajabu. Huyu akasema kwamba hicho nacho ni chakula cha kumsema mtu kuwa eti anakula kweli. Kwa sababu kwamba ngozi nzuri. Kwa sababu kwamba sasa kama anapata asile, anasema kwamba isee, hebu acheni bwana. Kwa sababu kwamba ndo maana ananenepa. Kwa sababu kwamba kula unenepe mwaya Nandy wetu. Sasa kwamba kazi yake kubwa kula muhimu. Kwa sababu kwamba kwa chakula kipi hapo? Mwacheni mrembo wetu bwana. Kwa sababu kwamba chawa kwenye ubora wake. Mbona kidogo sana hicho? Kwa sababu kwamba kitimoto Mwaisa. Mimi napenda jamani, naomba mtaje tu mimi. Huyu akaja akasema nawapenda hawa watu. Kwa sababu kwamba hicho mimi sishibi. Kwa sababu kwamba kwani kula ni dhambi. Kwa sababu mimi mwenyewe nakula tu. Same to me, cause unachokula ndicho chako, vingine vyote utaviacha hapa duniani. So wewe jidanganye. Kwa sababu kwamba mwacheni yale jamani, kutafuta tafute kwa shida, kula nako ajibane, kula bwana. Kwa sababu kwamba kijinyima, mtasema wapale bahili atakula shida, atakula tena lawama. Anasema mwacheni bwana wifi yangu. Mwacheni Nandy wetu bwana ale, mwili haujengwi kwa matofali. Kwa sababu kwamba nitafute kwa tabu, kwamba nitafute kwa tabu, nile kwa tabu, kwa nini? Kwa sababu kwamba hiyo nguo alovaa, shahidi namba moja jamani, ninayo mie. Kwa sababu kwamba ila Nandy anadharau. Nandy anadharau kweli. Kwamba wenzake wanazungumza, wanaongea na nini, yeye anawapotezea tu. Yaani hana hata muda nao. Kina Pili pamoja na Miguel wanaongea, wanaongea, wanamuongea Nandy, lakini Nandy hana hata time nao. Ndo kwanza yuko busy tu na mambo yake. Naona bwana. Do, yakaja akasema mwacheni ale, mwili haujengwi kwa matofali. Kwamba mwacheni Nandy ale kwa sababu mwili haujengwi kwa matofali. Kwa sababu kwamba usiogope kula wewe. Mwacheni ale, wengine mnakula kuliko yeye, ila hapa mnazuga.
Kuleni mnavyoweza, acheni kuzuga bwana nyie. Kwamba wengine wanazuga tu, mimi bwana siwezi kula chakula hicho nikakimaliza na nini, lakini kumbe anakula bla. So huyu hapa anasema mwacheni Nandy ale jinsi ambavyo anajisikia. Yasa kwamba malaya tu. Kwa sasa kwamba Instagram imeingiaje hapo sasa sijaelewa. Kwa sasa kwamba mbona hicho kidogo kwangu. Kwa sasa kwamba hata anavochota inaonesha anakimaliza. Yasa kwamba sasa kwa nini asile jamani. Kwa sasa kwamba anasema hebu acheni zenu jamani. Yaani hicho chakula kidogo cha kumshangaa mtu. Kwa sasa kwamba chakula kidogo kabisa hicho. Kwa sasa kwamba mbona hicho kidogo sana jamani, mbona mnakuwa hivyo? Kwa sasa kwamba mimi nampenda sana Nandy. Kwa sasa kwamba eti kwa sasa kwamba kwa mnataka aliwe tu yeye asile. Watu ni wajinga hii dunia eti, kwa hiyo mnataka aliwe tu yeye asile. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema nice, mwingine akacheka, mwingine akacheka, mwingine akasema hicho ni kidogo. Huyu akaja akasema acheni zenu jamani, chakula kidogo hivyo mnamsema mtu. Huyu hapa akaja akasema kwamba mimi napenda jinsi ambavyo Nandy hawajali hao wanaozungumza. Na so huyu hapa akasema kwamba ukimwangalia Nandy ni kama yani hawajali wanaozungumza, oh bwana anakula chakula kingi, Nandy yeye yuko busy, hata wasapoti wala nini, kwa sababu anaona hawa na wenyewe mbona kama wameanza shobo sasa. Hawa na wenyewe mbona kama wameanza shobo. Kwa hivyo Nandy akawa busy na nini, watu wanasema Nandy aga anajisikia sana. Anaweza akaalika watu pale nyumbani wakienda, lakini anakuwa hana vibe nao, anakuwa na vibe na watu wachache. So kama hapo wanazungumzia kuhusu kula na nini, wamezungumza mpaka wenyewe wakakata video, kwa sababu Nandy yuko busy, anamuita Naya, mara muita nani sijui nini. Unaona bwana, hata wasikilizi kabisa hao ambao wanasema oh, Nandy anakula sana, Nandy Instagram sijui anajifanya hali na nini. Nandy anaona kama shobo zimezidi, shobo dundo. Nyie nimewaita kuleni muondoke. Kama kipindi kile ambapo Faima pamoja na Nandy na nini pale kwenye ilikuwa ni birthday ya Naya. Faima akaonekana kama anatemwa na Nandy, au Nandy hana time na Faima. Naona bwana, so watu wakasema sana. Ndo hapa sasa pia Nandy wanamsema kwamba ni kama alikuwa anawakaushia marafiki zake.